بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, tunaendelea na mfululizo wa vipindi vya kidato cha pili katika fani ya fiqhi. Leo tukiwa tunaangazia habari zinazohusiana na funga. Kipindi chetu kilichopita tulitazama juu ya saumu ya Ramadhani, mwandamo wa mwezi pamoja na yale ambayo yanawajibisha funga ya Ramadhani au kwa lugha nyingine nguzo za funga. Kipindi chetu cha leo tutaanza kuangazia juu yanayobatilisha funga na mengineyo. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Yanayobatilisha funga ni mengi, lakini hapa tutaeleza kwa muhtasari kabisa. Ya kwanza ni kula na kunywa kwa makusudi. Katika hadithi iliyosimuliwa na maimamu wa hadithi takriban watano, Imamu Ahmad, Imamu Tirmidhi, Imamu Abu Daud, Imamu Ibn Majah na Imamu Darimi, Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yule anayefungua siku moja ya Ramadhani bila kuwa mgonjwa au kuwa na udhuru mwingine wa kisheria, hata akifunga maisha yake yote hataweza kulipa funga hiyo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kula na kunywa kwa makusudi ambako kunapelekea mtu ale tu, basi itakuwa jambo hilo limebatilisha funga yake na hailipiki. Jambo la pili ambalo linabatilisha funga ni kujitapisha kwa makusudi. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, anayeshindwa kuzuia matapishi halipi, lakini anayejitapisha makusudi na alipe. Hadithi hii imenukuliwa na Tirmidhi, Abu Daudi pamoja na Ibn Majah. Kwa hiyo jambo la pili linalobatilisha funga ukiacha kula na kunywa kwa makusudi ni kujitapisha kwa makusudi. Lakini jingine ambalo linabatilisha funga, hili ni kwa wanawake, kupatwa na hedhi na kupatwa na nifasi. Kama mwanamke akipatwa na hedhi au akipata nifasi kabla ya jua kuchwa, atakuwa amefungua na atalazimika kulipia siku hiyo baada ya Ramadhani. Jambo jingine ambalo linabatilisha funga ni kujitoa manii makusudi. Kutokwa na manii kwa kuota au kwa njia nyingine isiyokuwa ya makusudi hakufunguzi, lakini endapo mtu atafanya kwa makusudi, basi atakuwa amefungua. Na jingine ni hali ya mtu kunuia kula na hali ya amefunga. Hii ni kwa sababu amevunja nguzo ya nia. Nia ni muhimu, na mtu anaponuia kula maana yake amevunja nia yake ya kusema kwamba nafunga, na hapo atakuwa amebatilisha funga yake. Hayo ndiyo ambayo kimsingi yanabatilisha funga, lakini kuna ambayo yanaharibu au kupunguza thamani ya funga, japo mtu katika sura ya nje ataonekana amefunga. Kwa mfano, katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, yeyote yule ambaye hataacha mazungumzo mabaya na vitendo viovu, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa lugha nyingine, hatapokea funga yake. Hayo ni katika hadithi iliyosimuliwa katika kitabu cha Imamu Bukhari. Abu Huraira ameeleza hivyo kwamba Mtume amesema, yule ambaye hataacha mazungumzo mabaya na vitendo viovu, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake. Yaani kwa lugha nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala hatapokea funga yake. Lakini katika hadithi nyingine Abu Huraira tena anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wakati mmoja wenu atakapoamka akiwa amefunga, asitumie au asitoe lugha chafu na asifanye matendo maovu, na kama yeyote yule atamchokoza au atagombana naye, Hana budi kusema nimefunga, nimefunga. Kwa hiyo haya yote haya ni kuonesha kwamba thamani ya funga itapungua pale ambapo mtu atakuwa amefanya yale ambayo yanabatilisha funga, ambayo ni kusema au kushindwa kujizuia kufanya maovu na machafu. Thamani ya funga yako itakuwa imepungua. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo watu wanadhani kwamba yanabatilisha funga, kumbe hayabatilishi. Jambo la kwanza katika yale ambayo hayabatilishi funga, funga mtu ataendelea kula nayo, ni kula au kunywa kwa kusahau. Mtu akila na akinywa kwa kusahau, bado atakuwa anahesabika yuko kwenye funga yake. Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anayefungua Ramadhani kwa kusahau hatalipa wala hatatoa kafara. Kwa hiyo hii imeandikwa katika vitabu vya Daraqutni, Baihaqi na Hakim. Abu Huraira pia radhiallahu anhu ameeleza kuwa Mtume wa Allah amesema, yeyote yule atakayesahau akala au kunywa wakati amefunga na amalizie funga yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemlisha na kumnywesha. Hadithi hiyo imenukuliwa katika kitabu cha Bukhari, Sahih Bukhari, na kitabu cha Muslim, Sahih Muslim. Pia akawa ametenzwa nguvu mtu akatishwa na kunyweshwa, saumu yake bado anayo. Haya nayo yameelezwa katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu pale aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umeondolewa umati wangu jukumu la kukosea, kusahau na kutenzwa nguvu. Haya yameelezwa na Ibn Majah, Tabarani na Hakim. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe endapo mtu pamoja na kula kwa kusahau, kunywa kwa kusahau na akatenzwa nguvu, bado mtu huyu ataendelea kuwa na saumu yake. Jambo jingine ambalo halibatilishi funga ni kuoga wakati mtu amefunga. Mmoja wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, hakika nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Arji. Arji ni moja kati ya bonde baina ya Maka na Madina, akijimwagia maji kichwani mwake akiwa amefunga kwa sababu ya kiu na joto. Hii ni hadithi iliyosimuliwa na Malik pamoja na Abu Daud. Ukitazama kwenye hivyo vitabu viwili, kitabu cha Imam Malik na ambacho ni Muwatta pamoja na Abu Daud, utakuta kwamba kumbe kuoga wakati umefunga hakubatilishi saumu. Lakini jingine ni kutokwa na manii, kama ni usingizini au kwa namna nyingine ambayo sio ya kukusudia, mtu bado ataendelea kuwa amefunga. Jambo jingine ambalo halibatilishi funga ni kuamka na janaba. Aisha radhiallahu anha ameeleza kuwa alfajiri iliingia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika janaba, kisha alioga na akaendelea na saumu. Hayo ni hadithi iliyosimuliwa na Bukhari pamoja na Muslim. Lakini jingine ni mwenye hedhi, mwanamke mwenye hedhi huyu ikikoma kabla ya kuingia alfajiri, akiamka atafunga hata kama atakuwa hajaoga. Kwa hiyo mtu anaweza akaamka na hedhi na akaamka hajaoga hedhi iliyokwisha katika, lakini akaendelea na funga yake wala isiwe ni tatizo. Jingine ambayo habatilishi funga ni kubusiana na kukumbatiana mke na mume. Haya yameelezwa na Bibi Aisha radhiallahu anha, ameeleza kuwa Mtume wa Allah alikuwa akimbusu na kumkumbatia wakati amefunga, na alikuwa mwenye kumiliki matashi yake kuliko yeyote miongoni mwenu. Hadithi hii imesimuliwa nayo na Imam Bukhari na vile vile Imam Muslim. Abu Hanifa na Imam Shafi wanaona hii ni makruhu kama hakuna lazima ya kufanya hivyo. Ama masahaba kama Saidina Umar, Ibn Abbas, Abu Huraira na Bibi Aisha wameruhusu hali hii kwa sababu wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Lakini wengine wanasema inaleta makuruhu bwana. Huyo ni Imam Abu Hanifa pamoja na Imam Shafi. Ni bora kujiepusha na jambo ambalo linaweza likakupelekea katika mambo ambayo ni kinyume. Jambo jingine ambalo halibatilishi funga ni kupiga mswaki. Amri bin Rabia ameeleza kuwa nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi nisizoweza kuhesabu akipiga mswaki hali ya kuwa akiwa amefunga. Hadithi hiyo imesimuliwa na Tirmidhi pamoja na Abu Daud. Jingine ambalo halibatilishi funga ni kusukutua na kupandisha maji puani.
Mtu asipandishe maji puani na kukusukutua hadi akaingia ndani. Hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza katika hadithi iliyopokewa na Abu Daudi na Tirmidhi, Ibn Majah na Nasai. Kwa hiyo kusukutua na kupandisha maji puani ruhusa, lakini isiwe mpaka ukayaruhusu maji hayo kuingia ndani. Yakiingia ndani itakuwa umekosea. Jambo jingine ni kupaka wanja na dawa machoni. Hili nalo halibatilishi funga. Anas radhiallahu anhu ameeleza kuwa mtu mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasema, ninaumwa macho, ninaweza kupaka wanja wakati nimefunga? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu ndiyo. Kwa hiyo ina maana kupaka wanja na dawa ya machoni huku hakufunguzi. Jambo jingine ni kumeza usichoweza kujizuia nacho, kwa mfano vumbi, unawezekana moshi huo unaweza ukakuingia wakati huna uwezo wa kujizuia nacho. Mate huna uwezo wa kuyazuia nayo. Kwa hiyo sio wakati umefunga ikawa tena kazi yako kila unapopita kazi yako ni kutematema mate tu. Hapana, ni vitu viko ndani, kwa hiyo hakuzuii au hakufunguzi. Jambo jingine ni kujipaka mafuta au manukato mwilini au nguoni, kunusa manukato, kujifukiza udi na ubani na kadhalika, kote huku hakuharibu funga. Jambo jingine ambalo halibatilishi funga ni kuumika au kutoa damu. Amehadithia Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliumikwa akiwa katika ihram na pia akiwa amefunga. Hadithi hiyo imehadithiwa na iko katika imenukuliwa na Bukhari. Pia kumsaidia mgonjwa damu akiwa umefunga inajuzu, haikatazwi. Jambo jingine ambalo halibatilishi funga ni kupiga sindano, iwe ya mishipa au chini ya ngozi. Yote haya huwa hayafunguzi. Jingine, hebu tutazame jambo jingine baada ya kutazama hivi vitu ambavyo havifunguzi, japo wengine walikuwa nadhani pengine vinafunguza, lakini hapa tumeweka bayana kwamba ni vitu ambavyo havifunguzi. Je, ni Waislamu gani wanaolazimika kufunga Ramadhani? Hapa tunataja sifa za wale ambao wanalazimika, ni wajibu kwao kufunga Ramadhani. La kwanza ni wenye akili timamu. Kila mwenye akili timamu na ni Muislamu anapaswa kufunga. Jambo la pili ni wale waliofikia baligh. Ali radhiallahu anhu ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, watu watatu wameondolewa kalamu, hawaandikiwi dhambi: mwenye wazimu mpaka arudiwe na akili, aliyelala mpaka amke, na mtoto mpaka abaligh. Hiyo ni hadithi ambayo imesimuliwa au imenukuliwa na Imam Ahmad, Abu Daud pamoja na At-Tirmidhi. Ila watoto wanatakiwa wazoeshwe, kama vile ambavyo tunahadithiwa hapa na Rubayi binti Muawidh radhiallahu anha amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mtu mmoja asubuhi siku ya Ashura kwenda vijiji vya Ansari na ujumbe huu kwamba aliamka na hali amefunga siku hiyo, basi akamilishe saumu yake. Tukawa tunaifunga siku hiyo ya Ashura baada ya hapo na kuwafungisha watoto wetu wadogo. Tukienda msikitini tulikuwa tunawatengenezea vitu vya kuchezea vya sufi, mmoja wao akililia chakula tukimpa vitu hivyo vya kuchezea mpaka ufike wakati wa kufungua, yani wakati wa kufuturu. Hiyo ni hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari pamoja na Imam Muslim, ndio walionukuu hadithi hiyo. Lakini pia Waislamu wengine wanaolazimika kufunga ni wenye afya. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 2 aya 185, na mwenye kuwa mgonjwa au safarini basi atimize hesabu katika siku nyingine. Lakini ina maana mgonjwa kwa kuwa hana afya nzuri atafanya siku nyingine, lakini kama una afya funga. Lakini jingine ambalo tunaambiwa hapo ni wakazi wa mji, kwa sababu tunaambiwa kwamba mtu akiwa safarini ahirishe, anaruhusiwa kuahirisha na hesabu yake atatimiza wakati atakaporudi. Kwa hiyo aliye mkazi wa mji maana yake inapaswa kutekeleza ibada ya funga. Lakini jingine kwa mwanamke asiwe katika hedhi wala nifasi, kama vile ambavyo Bibi Aisha radhiallahu anha amesema, tulikuwa tukipata hedhi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaamrishwa kulipa saumu wala hatukuamrishwa kulipa swala. Kwa hiyo katika hadithi hiyo iliyosimuliwa na Bukhari na Muslim inaonyesha kwamba mtu yeyote yule kama ni mwanamke akiwa katika hedhi au nifasi hatafunga, lakini pale ambapo atakuwa ameondokewa na hiyo hali nje ya mwezi wa Ramadhani Atalazimika kufunga, ila kwenye upande wa swala hatalazimika kuswali zile swala ambazo hakuziswali wakati akiwa na hedhi au akiwa na nifasi. Lakini tumeangalia tena hukumu ya Muislamu aliyeacha kufunga kwa makusudi. Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kula siku moja ya Ramadhani bila ruhusa iliyotolewa na Allah, basi somu yake hiyo hailipiki hata akifunga mwaka mzima. Hiyo ni hadithi iliyonukuliwa na Imamu Abu Daud, Imamu Ibn Majah na Imamu Tirmidhi. Tuje kuangalia tena jambo jingine la msingi ambalo ni suala la kulipia Ramadhani. Mtu hakufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu za kisheria, je, anapaswa kulipa lini? Hapa tunaambiwa si lazima kulipia mara tu baada ya Ramadhani, japo ni bora mtu kumaliza deni lake haraka. Hii ni kutokana na hadithi iliyosimuliwa na Bibi Aisha akieleza kuwa nilikuwa na madeni ya somo ya Ramadhani, sikuweza kulipa kadha ila katika mwezi wa Shaabani. Yaani ameenda miezi yote mpaka inakaribia kuingia Ramadhani ijayo ndio akalipa. Hii ni hadithi iliyonukuliwa na Bukhari na vile vile iliyonukuliwa na Imam Muslim. Pia si lazima kulipa mfululizo. Ibn Umar radhiallahu anhu ameeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema juu ya kulipa Ramadhani mtu akitaka afarakishe na akitaka afululize. Yaani mtu anaweza kahiari, ukitaka ukitaka achisha achisha achisha. Hadithi iliyosimuliwa na kunukuliwa na Daraqutni. Kwa hiyo hiyo ndiyo ambayo tumewaandalia katika kipindi hiki cha leo. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangazia sunna zinazoambatana na funga ya Ramadhani. Ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.